Una mke Taila wewe? Eh? Wewe una mke kama mimi? Eh?
Usizungumze ya nyuma mchezo. Nimekosea. Mimi nimekuja kukuomba msamaha mke wangu. Nimemisi familia yangu. Nimemisi wanangu. Naomba unisamehe.
Baba samahani. Kama ulipotea njia, unaweza ukapita tu ukaenda huko.
No, useme hivyo, useme hivyo.
Wewe una mke kama mimi.
Sikiliza, sikiliza. Najua nimekukosea. Najua nimekudhalilisha sana. Nakiri leo. Kama niko hapa, naomba unisamehe. Nakupenda sana mke wangu. Nakiri sitarudia tena. Naomba unisamehe mama. Naomba unisamehe mama. Sitarudia tena. Naomba unisamehe. Sema chochote.
Nimekusamehe mume wangu.
Asante. Asante sana.
Nimekusamehe mume wangu.
Asante sana.
Karibu ndani mama.
Asante.
Karibuni.
Asante, karibu.
Habari za shule mwanangu? Safi. Karibuni ndani.
Asante.
Karibuni sana jamani.
Mwanangu wa Latifa. Wow. Ndio. Sema. Habari yenu? Karibuni sana jamani.
Asante.
Tatizo. Ndugu zangu, najua ninakosea sana. Najua ninakosea sana. Kipindi kile mmekuja pale nyumbani niliwatukana, niliwadhalilisha. Kimsingi haikuwa vizuri. Mimi ni binadamu, kukosea ipo. Nimekiri nimekosea, naomba mnisamehe sana.
Na hiyo ni miongoni mwa matatizo ambayo tunapitia kutokana na kazi yetu ambayo tunafanya. Kwa hiyo hilo isikupe sana shida. Mimi nafikiri labda kwa sababu umekiri mwenyewe kutokana na makosa ambayo uliyofanya, nafikiri itakuwa vizuri.
Zaidi. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kumpa matunzo mazuri mtoto. Unapopata mtoto wa mwenye ulemavu wa akili, isiwe sababu labda ya kumtenga, sawa, ya kumnyanyasa au la kumtesa mke wako kwa sababu kakuletea kiumbe tofauti ambacho hujakipenda. Kwa hiyo isionekane kuna tatizo kubwa sana baada ya kupata mtoto mwenye ulemavu wa akili. Kwa hiyo hilo liwe tahadhari sana, isije ikatokea tena.
Nini?
Cha kuongezea ni kwamba mwalimu wa kijana wetu Matatizo hapa ametugea taarifa kwamba kijana yuko vizuri sana darasani.
Matatizo mwanangu. Hebu sema juma kwa Kiingereza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mungu awabariki sana. Mke wangu, Matatizo anajua kuhesabia.
Pia kijana ndo tumemrudisha saizi yuko likizo, kwa hiyo mtakaa naye, ikikaribia kufungua tutakuja kumchukua sisi wenyewe na kumrudisha shule.
Aise. Asanteni sana. Karibuni sana jamani.
Basi mimi nafikiri tuweze kuwaacha muendelee kupumzika, sisi tunaendelea na majukumu yetu.
Aise, karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana.
Karibuni sana.
Matatizo, kwambie bye.
Matatizo?
Bye.
Bye. Haya jamani.
Haya.